Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu ambaye unaendelea kututazama kutokea sehemu mbalimbali. Nipo na Sheikh Uthman Michael ambaye atatudadavulia mambo mawili matatu, hasa nimekusanya maswali mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali. Sheikh, samahani kwanza, nimekuja na swali moja, nimekuja na mada moja kuhusiana na haya mambo ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Kuna bwana mmoja aliniambia kama utakutana na shehe unifikishie hili. Yeye anahitaji kuoa, lakini sasa kuoa kwake yeye mke wa pili ahitaji mkewe ajue mke wa kwanza. Je, hii inaswihi? Kwa nyinyi mashehe zetu mna lipi la kuzungumza hili? Kwa maana ya mimi nataka kuoa lakini sitaki mke wangu huyu wa kwanza ajue kuhusiana na mimi kuoa mke wa pili.
Si sahihi, kwa sababu hadithi inasema tangazeni ndoa msikitini na swalieni majeneza nyumbani. Kwa hiyo hakuna ndoa za siri, ila kuna ndoa za dhahiri. Naam.
Hakuna ndoa za siri lakini kuna ndoa za dhahiri.
Kwa kusema asijue fulani, hayamo katika sheria.
Ndio. Kwa sababu nakwambia mke wangu hataki masuala kwamba mimi nioe na nini, ndio maana mimi nataka nioe kwa siri. Silemba kaniulizie kwa shehe hili.
Sasa cha kufanya ni hivi.
Ndio.
Aoe. Lakini si kila mwanaume shekhe ana uwezo wa kuongeza mke.
Ndio.
Kwanza hili jambo ni jambo la kishekhe na la kiuchamungu, sio show off. Kama hili jambo utaharibu, Sio show off.
Ndoa sio show off.
Kama utaharibu, bakia na huyo huyo mmoja. Kwa sababu watu hawa ndo wanaotuchafulia dini, vipengele vyake huonekana vigumu. Sababu kichwa chake si mashine cha kuweza kumpanga mkewe mpaka akaridhika. Na mara nyingi mke anakuona we mwenyewe pancha. Unamzingua mpo wawili tu, umtekelezei yake. Basi hakikatan saa nyingine anaona ukiongeza ndo utamvuruga kabisa. Lakini kuna mwanamke anakuamini, anakuona kama baba kweli. Na baba huyu anasimama nasi kweli. Mbona wako wanawake wanaruhusu? Ni wale wale wanawake wote, baba mmoja mama mmoja.
Lakini shehe, kuna wanawake wanaelewana hasa, kwa maana labda umewaoa wanawake watatu na wanaelewana kweli kweli. Huko mtaani kuna rumors zinasema kuwa wale walioelewana kweli kweli basi hasa walioelewa na mashehe, mashehe kuna kitu wamewafanyia ndio maana wanaelewana. Hili likoje shehe?
Kweli kipo kitu walichowafanyia. Kipo kitu walichowafanyia.
Hicho kitu ni kitu gani sasa?
Timing tu na maneno tu na siasa.
Hamna zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapo ni fikra zao. Kama kuna zaidi ya hapo na wao wafanye waone kama ni rahisi.
Maana wanasema mbona wale wanaelewana wote watatu, inawezekanaje? Mashehe hao bwana kuna vitu wamefanya.
Wanawake si maadui. Wanawake si maadui, inategemea Sheikh. Wanawake wanafuata msimamo wa mwanaume. Umeona hapa mimi kwenye nyumba hii?
Ndio.
Ni sasa hivi tu wake zangu kila mmoja anaishi kwake. Lakini zamani tulikuwa tunaishi wote humo tu.
Bwana Sheikh. Wote pamoja. Na maelewano yapo kama kawaida.
Wala hakuna shida.
Na ni timing tu, zaidi hapo hakuna.
Ni vile mwanaume unavyosimama. Vile unavyosimama. Unajua kuna mwanaume ana sifa ya uongozi na kuna mwingine ana sifa ya kuongozwa. Lakini kama una sifa ya uongozi, wanawake lazima, kwa sababu kwa mfano mimi nitakwambia Sheikh. Nitakwambia bado kidogo tu.
Ndio.
Bado kidogo. Nitimize mwisho wa wanawake.
Do.
Bado kidogo.
Bado kidogo nafasi zijayo maana.
Nami sijazeeka. Nami sijazeeka. Kwa hiyo na nia hiyo kwamba nitatimiza inshallah, so ni haki yangu.
Ndio.
Na hapa kati napata wachumba wengi. Na wachumba hawa kuna thayibu na bikrun.
Na wengine tunaona kwenye comment wakiuliza hiyo nafasi.
Ipo nafasi. Umeona?
Ndio.
Sasa napata wachumba waliokuwa bikra.
Ndio.
Napata wachumba
Sheikh Mungia, unaisikia hiyo?
Umeona? Waliokuwa wari.
Ndio.
Umeelewa sawa?
Ndio.
Lakini napata watoto wadogo na wasaizi katika hao wachumba.
Kuna mashehe wanakuletea zawadi tu bwana, kwa nini usioe mwanangu? Ishawahi kutokea hiyo shehe?
Kwa mimi?
Ndio. Maana umetusimulia tu ya Singida ile, ulienda Singida basi ukarudi na mke.
Kwa maana ya ulipewa mke kutokea huko.
Hayo yanatokea, lakini utamu wa mwanamke umtafute mwenyewe bwana.
Ndio.
Sasa utakuwa umeona kile unachotaka.
Okay.
Sasa point yangu ninaosema ni hivi,
Ndio.
na kabila zote Sheikh
Ndio.
napata wachumba, na kabila zote napata wachumba, Wasomali, Wazungu, Wahindi, Waarabu, Waswahili, sijui wanani tena.
Ndio. Ndio.
Sasa lakini angalia, kinachoshindikana tusifike pale ni masala ya istikhara. Lakini angalia sasa, nikwambie mwanaume ni nani anayesimama. Wallahi wabillahi watallahi, ili sisemi kujitapa, naelezea uhalisia. Wale wanaokuja kwanza hawafichwi kwamba shekhe ana wake wawili au watatu, we unaenda kwa wanne.
Ndio. Ndio.
Hilo kwanza wanalijua na wameliridhi. Umeelewa sawa sawa? Yaani kabla hajaingia kwa ndoa ana sura ya uchumba tayari, kwa vile nilivyojiweka tayari, mimi nitawaheshimu inshallah dada kwa chochote.
No.
Kwa nini? Wakati huo mwanaume anayeharibu kaona kitoto hichi labda cha kimanga kidogo kimwari, ili nkipate, akifika kwao anaanza kufeka, anadanganya na mke mmoja tena tumesumbuana kidogo, sasa hivi nitaka niongeze tena.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Sasa huyu anaenda kule, anaenda kushtukia kule surprise, kumbe mimi mke wa nne bwana, mimi najua mtu hana mke wake.
Ndio.
Haya ndio yanaoharibu haya.
Hiyo inatokea sana.
Haya ndio makosa makubwa.
Ndio, ndio.
Ukweli unaokoa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivi ukewenza huu, hata hawa mashekhe wanaoambiwa wamewafanya nini mpaka wake wanaelewana, walichowafanyia ni ukweli wa maisha.
Ndio. Ukweli wa maisha. Hawafeki manake.
Unajua, kwa mfano kama mimi shekhe, hata sina kitu, mfano sina pesa, nikimwambia mke wangu sina hela, wallahi ananiamini, kwa sababu nikiwa nayo nampa kweli, na nikiwa sina ananipa.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hakuna shortcut ya maisha.
Hakuna shortcut ya maisha.
Ukiwa mkweli basi ukweli utakuokoa. Kwa hiyo hata huu ukewenza, shida yote mwanamke anadanganywa, saa nyingine analazwa na njaa, lakini kule kumepelekwa mapipa ya vyakula, akija kugundua inakuwa ni mtihani wa hali ya juu sana.
Ndio. Ndio. No, subhanallah. Ndio, ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa. Nikushukuru Shehe Othman Michael kwa elimu yako ambayo faida nimeipata mimi pamoja na wewe unaendelea kututazama hapa. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, lakini mwandaaji wa vipindi hivi ni Alhabibi Mungia, lakini nyuma kamera tunaye ndugu yetu Faizi. Asante, naendelea kutazama kila itwapo leo. Asante.